Naam, uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tukokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania lazindua kozi ya wiki 8 kwa vikosi maalum ya komando kati ya Tanzania na Marekani. Kesi inayomkabili Tundu Lissu yaahirishwa hadi Julai 30. Na katika habari za kimataifa, China yaahidi kuendelea kuisaidia Urusi. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeutaka upande wa Jamhuri katika shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuharakisha maombi yaliyopeleka Mahakama Kuu ili kutoa nafasi ya mahakama kuendelea na shauri hilo. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza pande zote mbili, upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Nasoro Katuga pamoja na upande wa mshtakiwa ambapo anajitetea mwenyewe, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga ameutaka upande wa Jamhuri kuharakisha maombi hayo ili kutoa nafasi ya shauri hilo kuendelea. Awali akiwasilisha hoja zake mbele ya hakimu mkazi mfawidhi, mshtakiwa Tundu Lissu aliomba mahakama kufuta mashtaka yanayomkabili katika shauri la uhaini kutokana na upande wa Jamhuri kukosa ushahidi na hivyo kusababisha kuahirisha kesi hiyo mara kwa mara.
Kwa vile 265 inakupa mamlaka ya kukataa, nimekuomba ukatae na nikakupa sababu ya kukataa adjournment. Na hiyo sababu nimesema iko 262(6). Walitakiwa wa comply na 262(6), sio waje kuomba adjournment. Kwa nilipotaja 262(6) nilikuwa naitumia kuonyesha kwamba hakuna reasonable cause, kwa sababu unatakiwa kuadjourn if there is a reasonable cause.
Kwa upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Nasoro Katuga aliomba mahakama kuahirisha shauri hilo ili kutoa nafasi kwa mahakama kuu kutoa uamuzi wa maombi madogo yaliyowasilishwa yakitaka kulindwa kwa utambulisho wa baadhi ya mashahidi katika shauri la uhaini linalomkabili Tundu Lissu.
Katika muda wote wa mwenendo chini ya sheria hii, mahakama pale ambapo kutakuwa kuna expert application, yani maombi ya upande mmoja yaliyofanywa na mkurugenzi wa mashtaka, A amini B inasema kutoa taarifa za utambuzi kwenye maelezo au nyaraka yoyote.
Kesi hiyo imefika mahakamani siku ya leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya hatua ya kutajwa, ambapo mara baada ya hoja zote mbili kukamilika, hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga aliahirisha shauri hilo mpaka Julai 30 itakaporejea mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa, huku mshtakiwa Tundu Lissu akirudishwa rumande.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar imepokea ujumbe wa wataalamu kutoka nchi mbalimbali duniani ukiwa na lengo la kutoa mafunzo kwa watendaji wa taasisi ya utafiti wa afya Zahiri wa kuimarisha huduma za afya. Taarifa zaidi inasomwa na Rachel Chacha.
Akizungumza baada ya kupokea ujumbe huo huko ofisini kwake, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema wataalamu hao wamefika Zanzibar na mbinu ya kutumia hesabu ya kuweza kutambua magonjwa yakiwemo maradhi yasiyoambukiza na maradhi ya kuambukiza. Amebainisha kuwa mafunzo hayo kwa wataalamu wazawa yatasaidia kufanikisha utoaji wa huduma za afya zenye ubora katika taasisi ya utafiti wa afya, kubaini magonjwa kwa haraka yanayosumbua wananchi na kupatiwa ufumbuzi.
Mashirikiano baina ya Zahri ambacho ni taasisi yetu ya uchunguzi ya research ya Wizara ya Afya ikishirikiana na Nanjing University pamoja na university nyingine duniani zimefanya workshop hii ambao hapa leo wamekuja kuona na mimi kunifahamisha namna gani tutaweza kutumia data na information tutakayopata kutokana na uchunguzi huo kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali, maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyoambukiza, maradhi ya malaria, maradhi ya kichocho, maradhi ya ya saratani.
Sanjari na hayo, amebainisha kuwa ujio wa wataalamu hao utasaidia katika kupanga mikakati madhubuti ya kukabiliana na maradhi na kufikisha utoaji wa huduma zenye ubora kwa wananchi wanaofika kupata huduma bora za afya hospitalini na vituo vya afya. Ujumbe wa wataalamu uliofika nchini ni pamoja na nchi ya China, Ethiopia, Cameroon, Kenya, Uganda, Thailand na Zanzibar.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Jeshi la Wananchi Tanzania kupitia Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani na Usalama kimezindua kozi ya wiki 8 kwa vikosi maalum vya komando kati ya Tanzania na Marekani kwa lengo la kujengeana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama duniani. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Hayo yamezungumzwa na mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali George Tang'ale wakati wa kufungua kozi hiyo ya pamoja kubadilishana mafunzo, yani Joint Combined Exchange Training, ambayo yatadumu kwa kipindi cha wiki 8.
Mazoezi haya yanafanyika, mafunzo haya yanafanyika sasa ni mara ya 7. Lengo la mafunzo haya kwanza ni kujenga namna ya kufanya kazi kwa pamoja, interoperability, kwa sababu tunajifunza katika doctrines mbalimbali, lakini sasa hii inawaleta pamoja ili kuwasaidia kikundi chetu cha Special Forces kuweza kufanya kazi kwa pamoja na Marekani. Lakini vile vile yana lengo ya kukuza ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani.
Kwa upande wake, mratibu mkuu na msimamizi wa mafunzo hayo Kanali Musa Ali amesema kozi hiyo itaendeshwa kwa mikoa minne ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Kilimanjaro na Tanga, ambapo imelenga kuimarisha umoja na utayari wa kijeshi katika kulinda amani na umoja kwa kesho yenye usalama.
Special Force community, we are training at the same standard. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kushare idea, cooperation, kwa sababu majeshi yetu yanashiriki operation za kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo ni rahisi tukiwa tuna common language, common techniques, common tactics. Hivi ni vitu ambavyo vinatufanya sisi kuwa na mazoezi ya pamoja, kwa sababu tunaamini dunia ni kijiji. Iko siku tutaoperate na tuna operate. Ukiingia katika United Nations Mission utakuta majeshi ya Marekani yapo, ya Tanzania yapo na nchi nyingine.
Kwa upande wake, meja wa jeshi la Marekani Christina Geres amesema mafunzo hayo yamelenga kuimarisha uhusiano wa kijeshi, kukabiliana na changamoto zinazojitokeza za kiusalama duniani, hivyo ni muhimu kuunganisha nguvu ya pamoja ili kuzitatua kwa urahisi.
So the Joint Combined Exchange Training Program is an excellent opportunity for both the United States and the Republic of Tanzania to better partner together with our Special Operations Forces working with Tanzanian Special Operations Forces. What we get out of it is a shared understanding of tactics and techniques, along with a better integration between our two countries.
Mafunzo hayo ya kijeshi kati ya Tanzania na Marekani yamepewa jina la Joint Combined Exchange Training, yameanza Julai 15 na yanatarajiwa kumalizika Agosti 29 mwaka huu, yakiwa na kauli mbiu isemayo Stronger Together Safe Tomorrow, ikiwa na maana ya umoja wenye nguvu kwa maisha ya usalama wa kesho.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, wasimamizi wa uchaguzi wamehimizwa kufuata maelekezo yanayopewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuacha kufanya kazi kwa kutumia uzoefu wa uchaguzi zilizopita kutokana na maboresho ya sheria za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Akizungumza mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mjini Morogoro katika mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa na wasimamizi wa uchaguzi pamoja na wadau wengine wa uchaguzi, amewasihi wasimamizi hao kufanya utambuzi wa vituo vya kupiga kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika.
Napenda kuwasisitiza masuala muhimu yafuatayo. Mosi, kufanya utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu.
Aidha, mwenyekiti wa tume hiyo amewasisitiza wasimamizi hao kuajiri watendaji wenye weledi wa kazi na kuachana na upendeleo wa kufahamiana.
Kuhakikisha mnaajiri watendaji wa vituo wenye weledi wanaojitambua na kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi.
Wa uchaguzi jimbo la Mvomero mkoani Morogoro amesema watasimamia uchaguzi kuhakikisha kila mmoja mwenye sifa kupiga kura anatimiza haki ya kikatiba.
Tarajia baada ya ushiriki huu wa haya mafunzo ni kuwa wasimamizi na kusimamia uchaguzi ambao utakuwa na haki na utampa kila mmoja nafasi ya kuwa huru kuweza kutimiza haki yake ya kikatiba ya kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu ambao tunatarajia kulifanya mwezi Oktoba.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Maafisa waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu wametakiwa kuzingatia viapo vyao kwa kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na haki. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Amesema na mjumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC Dr. Zakia Abubakar wakati akifungua mafunzo kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya jimbo uliofanyika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema mafunzo hayo ni muhimu kutokana na ukweli kuwa uchaguzi mkuu unalenga kupata viongozi watakaoliongoza taifa kwa miaka 5 ijayo, jambo ambalo linadhihirisha umuhimu wa kazi walionayo wasimamizi wa uchaguzi.
Wasimamizi wasaidizi na wale wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria, na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliyopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, ni nyeti, ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inawategemea kwa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu.
Awali akitoa taarifa ya mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Stanislaus Mwita amesema mafunzo hayo ya siku 3 yameshirikisha jumla ya watumishi 119 kutoka halmashauri 18 za mikoa miwili ya Kilimanjaro na Tanga.
Tutakuwa na jumla ya vituo 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hii awamu hii itahusisha watendaji wa uchaguzi kama tulivyosema katika mikoa ya Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kaskazini Unguja, Kigoma, Kusini Unguja, Lindi, Mjini Magharibi, Morogoro, Mtwara, Njombe, Ruvuma, Singida, Tabora, Tanga na mkoa wa Kilimanjaro ambao tupo hapa leo. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uelewa na uwezo wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako Mheshimiwa mgeni.
Wake mratibu wa uchaguzi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Jasper Ijiko amesema yeye na timu yake mkoani humo watazingatia yale watakayopata katika mafunzo hayo ili taifa liweze kupata viongozi bora watakaolitumikia taifa kwa miaka 5 ijayo.
Tumefundishwa mambo mengi, mmeyasikia. Sisi tunachokisema kwa wana Kilimanjaro, tutazingatia yote ambayo tumefundishwa, hususan masuala ya sheria, katiba na miongozo ambayo imetolewa, inatolewa na itaendelea kutolewa na Tume Huru ya Uchaguzi, ili uchaguzi si tu uwe huru, lakini uwe huru kabisa na wana Kilimanjaro ambao wataifanya iwe ni Tanzania nzima, wakiwa sehemu ya Tanzania, uchaguzi ufanyike na umalizike kwa kuwapata viongozi ambao wanahitajika na watatusaidia kuongoza taifa letu kwa miaka 5 ijayo.
Mafunzo hayo ni sehemu ya maandalizi ya Tume ya Uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, yakilenga kuwajengea uwezo maafisa wa uchaguzi katika maeneo ya kisheria, kitaasisi na kiutendaji, na kwamba wasimamizi wa uchaguzi wana nafasi muhimu katika kuhakikisha zoezi la kupiga kura linaendeshwa kwa uwazi, usalama, bila upendeleo wowote.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo tokea Kilimanjaro. Tukisalia kwenye swala la kuelekea uchaguzi mkuu huko Geita, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewataka watendaji walioteuliwa kusimamia uchaguzi mkuu kwa mwaka huu kuhakikisha wanasoma kwa umakini katiba, sheria na miongozo ya uchaguzi. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Wito umetolewa na mjumbe wa tume hiyo Jaji Asina Omari wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka mikoa ya Geita, Kagera yanayofanyika mjini Geita.
Narudia tena, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine patakuwa au yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi.
Kwa upande wake, Idaya Gwando ambaye ni kaimu mkurugenzi wa uchaguzi kutoka tume ya uchaguzi ametaja orodha ya watendaji wa uchaguzi walioteuliwa na katika ngazi ya jimbo na kata na kusisitiza wajibu wao katika kuhakikisha mchakato unazingatia misingi ya haki na uwazi.
Kwanza, mratibu wa uchaguzi mkoa, mmoja kwa kila mkoa. Mratibu wa uchaguzi wa magereza, mmoja kwa Tanzania bara. Mratibu wa uchaguzi wa chuo cha mafunzo, mmoja kwa Tanzania Zanzibar. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, mmoja kwa kila halmashauri. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, watatu kwa jimbo. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, wawili kwa kila kata, isipokuwa kwa kata za Dar es Salaam, za mkoa wa Dar es Salaam ambazo waliteuliwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi watatu kwa kila kata. Afisa uchaguzi mmoja kwa kila halmashauri.
Nao baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi kutoka majimbo husika wamesema wako tayari kutekeleza majukumu yao kwa weledi na uadilifu ili kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unakuwa huru na wa haki.
Nashukuru maelekezo ni mazuri na tunaenda kuyasimamia na kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na tunaahidi kwamba tunaenda kusimamia sheria mpya ya uchaguzi na maelekezo yote ya Tume Huru ya Uchaguzi.
Ambapo mpaka sasa kwa mada ya kwanza tumeshaelekezwa juu ya taratibu kwa ujumla, utangulizi, majukumu ya wasimamizi wa uchaguzi, majukumu ya wasimamizi wasaidizi, majukumu ya maafisa uchaguzi pamoja na majukumu ya maafisa manunuzi.
Kwa ujumla, mafunzo hayo yanatarajiwa kuwaongezea uelewa watendaji wa uchaguzi kuhusu wajibu wao na kusimamia mchakato kwa haki, uwazi na weledi ili kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika katika mazingira ya amani na kuaminiwa kwa pande zote zinazohusika.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo tokea Geita. Serikali kupitia Wizara ya Nishati imeeleza kuwa itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuongeza ushiriki wa wanawake katika kuendeleza ajenda ya matumizi ya nishati safi endelevu nchini, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo katika taaluma ya uhandisi na umeme na sekta nyingine za nishati. Taarifa zaidi na Rachel Chacha.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi wa utawala kutoka Wizara ya Nishati Wilson Nyamanga wakati wa uzinduzi wa awamu ya tatu ya mpango wa ufadhili kwa wanafunzi wanawake unaolenga kuwawezesha kusoma shahada ya uzamili masters katika fani ya nishati endelevu. Amesema kupitia programu hiyo serikali imelenga kuongeza usawa wa kijinsia katika nyanja za nishati hususan uhandisi, na kuongeza kuwa mpango huo wa ufadhili umetolewa kwa ushirikiano kati ya Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na ubalozi wa Ireland, ukilenga kuwawezesha wanawake walioko katika sekta ya nishati kujiendeleza kitaaluma na kuchangia zaidi katika maendeleo ya taifa.
Programu hii inatujengea uwezo kwamba katika kusukuma ajenda ya nishati ile Compact 300 tuhakikishe kwamba wote tunashiriki. It is inclusive program, kwamba wanawake wawepo na wanaume wawepo katika kuhakikisha kwamba ajenda ya nishati inatekelezwa vizuri. Tutakapopata wahakiki ubora au wana ufanisi wa masuala ya umeme, watatusaidia sana kupunguza matumizi ya umeme, kwa sababu swala sio kupata umeme, swala ni kwamba umeme huo ambao unapatikana unatumikaje. Watu wanaacha taa zinawaka, Wanaweka taa ambazo zinatumia umeme mwingi, wanaweka vitu ambavyo vinatorosha umeme kati ya wanawake na wanaume.
Naye mtaalamu wa programu kutoka UNDP Basi Kitogo amesema katika awamu hii ya tatu jumla ya wanafunzi wanawake 10 watanufaika na kufanya idadi ya wanufaika kufikia 45 tangu kuanzishwa kwa mpango huo.
Tafadhili wanafunzi takriban 10 ambao watafadhiliwa, kwa maana watalipiwa ada, lakini vivyo watapewa matumizi ya kila mwezi na vivyo watapewa fedha kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tumeshirikiana na wenzetu wa Irish na EU, walikuwa wanafunzi 10, lakini hatua ya pili wakaongezeka mpaka 25, na raundi hii watakuwa 10 tena, jumla watakuwa 45. Kama UNDP kwa kushirikiana na wadau hawa wenzetu tunaliangalia hili kwamba ni jukumu kubwa kama shirika, especially katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi au climate change, kwa sababu sustainable energy ni field ambayo kwa upana inasaidia sana kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ambao unasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wake, mhadhiri mkuu na mtafiti wa nishati kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, Dr. Respicious Kiiza amesisitiza umuhimu wa programu hiyo kuweka mkazo katika mafunzo kwa vitendo na utafiti ili kuwawezesha wanawake hao kutoa mchango wa kisayansi katika maendeleo ya sekta ya nishati. Huku naibu mkuu wa ushirikiano kutoka ubalozi wa Ireland Helen Conhon amesema serikali ya Ireland imejipanga kuwekeza kiasi cha euro milioni 225 katika programu za kusaidia mabadiliko ya hali ya hewa na matumizi ya nishati endelevu duniani, Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi zitakazonufaika.
Swala ambalo kama likiendelezwa, na naamini hii WISE program ikiwezekana isijikite zaidi darasani tu, iwe a kind of professional training. So professional training integrated with academic programs, kwa sababu kwa previous year imeonekana kuwa na impact kubwa kwa taifa, na kwa sasa hivi sio kwa DIT tu, hata ukienda maeneo mbalimbali they talk about energy efficiency, about sustainable energy.
The Irish government is certainly trying to play its role on climate change and sustainable energy and has made a strong commitment to do so in its ambitious climate roadmap, which was launched in 2023, that pledges to spend €225 million by the end of last year. Some of that funding has made the work today possible, and I'm delighted that it also has supported collaboration with the European Union.
Programu hiyo ni sehemu ya jitihada za kuhakikisha ushirikiano wa kimataifa katika kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu SDGs, hasa malengo ya usawa wa kijinsia na nishati safi kwa wote.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Baadhi ya waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wamesema diski mweko, yani flash disk, zilizowekewa maudhui ya elimu ya afya zina mchango katika kuchangia mabadiliko ya tabia kwenye jamii kwa kuzingatia kanuni za afya. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msola.
Wamebainisha hayo mkoani Dodoma kwa nyakati tofauti baada ya Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutoa zaidi ya diski mweko 600 kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri mbalimbali kwenye mkutano wa mwaka wa waganga wakuu hao. Waganga wakuu hao wamesema maudhui yaliyomo katika flash hizo yana mchango mkubwa, ambapo itarahisisha mwananchi kupata elimu ya afya kupitia televisheni wakati wanasubiri huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na maeneo mbalimbali yenye mkusanyiko wa watu.
Na leo tumepewa flash kwa ajili ya kwenda kuwapa wafawidhi wa vituo vyetu ili waweze kuziplay kule ili ziweze kutoa elimu kwa wagonjwa wetu wanaofika kwenye vituo. Lakini pia flash hizi pia tunaweza tukazitumia wakati tunaenda kutoa huduma kwenye jamii, tunapoenda kufanya outreach tunaweza kuzitumia. Masomo yaliyoko humu yataenda kuwasaidia sana wananchi wetu ambao wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia kwenye community. Masomo yaliyoko humu yanahusiana kabisa na mambo ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza.
Zina ujumbe wa elimu ya afya kwa wananchi. Katika vituo vyetu vya kutolea huduma ndani ya mkoa wetu wa Mara, vituo vingi tumeweka Screen za TV kwa ajili ya wananchi wakati wanapata huduma na wanapokuwa wanasubiria kupata huduma mbalimbali. Tunaweka flash hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya wao kupata elimu ya masuala ya afya kwenye maeneo mbalimbali, yakiwemo maeneo ya elimu ya mama na mtoto, lakini maeneo ya kujikinga na magonjwa mbalimbali.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, Dr. Honorata Rutabisibwa, amesema jumbe zilizomo katika flash hizo zitasaidia katika elimu ya afya kwa jamii kwa nyanja tofauti, ikiwemo huduma ya uzazi na lishe. Naye mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, Dr. Zabron Masatu, amesema katika mkoa huo televisheni zimesambazwa katika vituo mbalimbali za kutolea huduma za afya, hivyo wananchi wanapokwenda katika kupata huduma za afya watanufaika pia kupitia elimu ya afya.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.